Wote tumeuona mchezo uliopita dhidi ya Kongo kari ya Kinshasa Kongo. Timu yetu imecheza vizuri sana sana, imetia matumaini, na kama kuna sehemu ambayo tumeomba msamaha na wachezaji wetu, tuna mchezo wa Guinea away, wachezaji wamefanya vizuri, na mchezo wa pia wamecheza vizuri sana. Imekuwa bahati mbaya tu kwa goli la ndondokera, tunasema watoto wa mjini, goli la ndondokera walilopata Kongo. Ukiangalia kikosi cha Kongo manne, wale wameita wachezaji wengi ambao ni Wafaransa, jiji wenyewe wazawa pale Kongo wanaogopa kuwaita, wanajua shughuli watakayokutana nayo na Taifa Stars. Sasa kwa uwezo walioonyesha wachezaji wetu, tunakuja kwenye mchezo wa nyumbani, mchezo ambao unahitaji mashabiki kuwapa support wachezaji wetu. Tujitokeze kwa wingi. Kiingilio cha shilingi ni kiingilio halisi ambacho Tanzania anaweza kumudu. Kuwapa support wachezaji wetu. Wachezaji wanahitaji nguvu ya mashabiki ili kuweza kupata matokeo mazuri. Kama tunaweza kujitokeza kwenye timu zetu za vilabu, why tunashindwa kuujaza uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili ya timu ya taifa? Twendeni tukaujaze uwanja, tuwape nguvu wachezaji wetu waweze kutulia matokeo mazuri. Eh bana, tukutane wapi?
Kwa Mkapa!
Tukutane wapi?
Kwa Mkapa!
Hapo hatoki mtu bwana, mikoa Kisugu karibu. Taingia mtaani kwenda kuhamasisha Watanzania wenzetu kuhakikisha tutakwenda kuunga mkono timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niwaambie siri moja tu, moja ya Kongo katika mechi ya jana, namna ambavyo Wakongo walivyotoka kuisupport timu yao. Kama Wakongo walitoka kuisupport timu yao, kwa nini Watanzania tuko kwetu tusitoke kwenda kuisupport timu yetu? Tuwapongeze sana chama cha mpira, wamekeka kiingilio rafiki ambao mimi naamini kila Mtanzania ana uwezo wa kufanyaje kukimudu. Lakini niwaambie tu ombi moja Tanzania, Mtanzania ukiwa na 10,000 maana yake una uwezo wa kuingia Tanzania wenzako watano. Huna sababu ya kusita, una sababu ya kumsaidia Mtanzania mwenzako. Mwambie twendeni tukaunge mkono timu ya Tanzania kwa sababu ndio timu na hii mechi inahitaji mashabiki, hii mechi inahitaji Watanzania. Leo Tanzania hapa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ina watu zaidi ya milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa watu wangapi? 60,000. Maana yake tukiamua kujitoa wana Dar es Salaam 25% tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa, na naamini hilo linafanyaje, linawezekana. Tuna deni kubwa kwa wachezaji. Jana mmeshuhudia namna ambavyo wachezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania wafanyaje, walivyo support, walivyo spirit. Ili spirit yao iongezeke ya kupambana, lazima twendeni tukawape support katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jana Wakongo walijaa, lakini kujaa kwao wachezaji wetu walipambana kuonyesha namna ambavyo wana uwezo mkubwa wa kupambana na wanaweza kupata nini matokeo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watake wasitake, Wakongo watakaa, iwe mchana watakaa, iwe usiku watakaa, iwe na mvua watakaa, iwe na jua watakaa. Kama Wakongo watagusa ardhi ya Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, watavuta hewa ya kwetu. Hawana sababu Wakongo kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Labda wasije.
Guys, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa inshallah, kiingilio 2000. Asante sana.
Ni shabiki na mhamasishaji wa klabu ya Azam FC. Leo hii tupo katika jambo la kitaifa, jambo linalohusu Tanzania. Hakuna uchama, hakuna utimu, hakuna unini. Tunapaswa kujitokeza kwenda kuisupport Taifa Stars kwa sababu tuna timu iliyokuwa bora. Katika misimu hii TFF chini ya rais wetu Karia amekuwa akipambana, amehakikisha tunakuwa na timu bora, timu ambayo tuna uwezo wa kushinda na kucheza vizuri, kiwe kiwanja cha nyumbani, kiwe cha ugenini. Kwa hiyo mechi ya Jumanne sio ya kukosa, tunapaswa kujitokeza kwa wingi kuhakikisha tunashinda mchezo. Tanzania jambo letu lio ni moja, twende tukaanikize ushindi, twende tukapambane, twende tukape support wachezaji wetu wote ili tupate ushindi. Tanzania tunashinda.